Serikali kupitia Wizara ya Nishati inatarajia kusaini mkataba wa ujenzi wa mradi wa kuchimba gesi asilia, yani LNG, utakaojengwa eneo la Bahari Kuu kusini mwa Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika kikao na wadau wa sekta ya mafuta na gesi, Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato amesema mradi huo utagharimu trilioni 70 hadi kukamilika kwake. Aidha, Naibu Waziri Byabato amesema ya kwamba mpaka sasa umeme unaozalishwa kupitia gesi asilia ni asilimia 70, sawa na megawati 1900. Mimi ni Abdullah Beid, mwandaji wa habari hii ni Frank Buliro.
Kwa sasa umeme tunaouzalisha Tanzania takriban megawati 1900, karibia asilimia 60 mpaka 70 ya umeme huo unatokana na gesi. Kwa hiyo kwa kweli tuko mbali kwenye uchimbaji na uendelezaji wa gesi, lakini hatujafikia kiwango ambacho tunakitamani tukifikie. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo tunaenda nalo kwenye mkutano huu ni kwenda kuwapa taarifa njema ya maendeleo ya mradi wetu wa LNG tunaoufanya eneo la Bahari Kuu, ambapo tukiivuna ile gesi tutaleta eneo linaitwa Likong'o pale Lindi kwa ajili ya kuichakata na kuifanya kwenye shughuli mbalimbali za vimiminika, za kuzalisha umeme, za kuweka kwenye viwanda vya mbolea na plastiki na maeneo kama hayo. Na tunaamini mwezi unaokuja, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tutasaini mkataba kati yetu sisi na wale wabia ambao tumekubaliana nao kutekeleza mradi huu, na tutakamilisha jambo hili la majadiliano, na sasa tuanze kuingia site kwa ajili ya kuanza kuchimba hiyo gesi ambayo iko Bahari Kuu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya hapa nyumbani na huko nje. Kwa hiyo tukienda sasa huko, wenzetu wa TPDC na tutakaoenda nao wengine wataenda kuonyesha fursa ambazo utaelekea kuzipata kwenye mradi huu ambao tunatarajia utakuwa ni wa thamani ya trilioni 70 katika utekelezaji wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunaamini wenzetu katika maeneo ya ukanda huu wa Afrika Mashariki watakuja kunufaika na uwepo wa gesi na uchimbaji wake utakapokuwa umeanza na kukamilika kwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo jambo kubwa sana ambalo tutakwenda nalo kubwa ni hilo, lakini yako mengine madogo madogo ambayo tunaendelea nayo. Tumeshajipanga tayari sasa kupeleka gesi Kenya, kupeleka gesi Uganda, kupeleka gesi Zambia. Wenzetu wa Rwanda pia wameonyesha interest ya kuja kupata gesi kwetu. Wenzetu wa Zambia wameonyesha interest. Kwa hiyo pia tutaenda kusema tumefikia wapi. Tanzania sisi ni nchi ya amani. Uchimbaji wa gesi na usafirishaji wa gesi umekuwa ni salama. Tumeshaweka gesi kwenye maeneo mbalimbali ya matumizi, viwandani, majumbani, kwenye magari. Kwa hiyo tutaenda kuwaeleza wenzetu soko la gesi hapa linazidi kukua na wanaweza wakaja kufanya biashara kwenye eneo hili.
Tumejipanga vizuri. Hili kongamano lenyewe linasimamiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na linazunguka kwenye nchi wanachama. Kwa hiyo likitoka Uganda linakuja Tanzania. Tanzania nayo itaweza kueleza sera zake pamoja na regulatory regime tulizonazo, legal regime tulizonazo, investment opportunities, yani uwekezaji uko maeneo gani. Kama ulivyosikia wadau wanaulizia kuhusu Watanzania wawekeze wapi. Kwa hiyo tunajipanga, na kwa kweli kama mlivyosikia kutoka viongozi, kutoka Mheshimiwa Waziri, tunakazana ili Watanzania waweze kushiriki katika hii sekta ya mafuta na gesi. Kongamano la Uganda likiisha, ndipo tunaanza maandalizi ya kongamano la Tanzania.